Jubon Online tunaelekea Tanga na hapa tupo maeneo ya Pongwe ambapo msafara umesimama kwa ajili ya kusubiri gari ya maiti ambayo iko nyuma. Kwa taarifa ambazo zinatufikia ni kwamba gari zinakuwa zinasimamishwa na wananchi walioko njiani kwa ajili ya kutaka kumwaga mzee Majuto. Niko na mmoja kati ya wasanii ambao wapo katika Bongo. Vipi bro?
Poa poa, mambo vipi?
Naona umekuwa mvumilivu sana katika safari hii. Tumeona unatusubiri hapa mbele. Taarifa za kifo za mzee Majuto zimekugusa vipi?
Zimenigusa kwa upande mkubwa sana kwa sababu mzee Majuto mimi ni mzee wangu, alafu isitoshe nimefanya naye kazi nyingi, bali na kufanya naye kazi nyingi nimeishi naye kama baba yangu. Kwa hiyo kiukweli nimeshindwa kuzuia hisia zangu mpaka tumewasha gari kuja mpaka huku sasa hivi, not easy bro.
Mama vipi?
Safi.
Naona umekuwa mvumilivu sana.
Kama kawaida baba yetu lazima tuwe wavumilivu mpaka mwisho.
Taarifa za kifo ulizipokeaje?
Kwa kweli nijipokea kwa masikitiko makubwa sana sana sana.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nipo nyumbani tu napitia pitia mtandao nikuta taarifa nikaona kama uongo, kajaribu kuwapigia viongozi wa shirikisho la sanaa wakanithibitishia. Basi ilibidi asubuhi sana nikawahi Muhimbili na taratibu zote kama unavyoona sasa hivi tuko njiani kuelekea Tanga kama unavyotuona. Kwa hiyo
Mzee Majuto kwako alikuwa ni kama nani?
Mzee Majuto ni kakaangu, alafu ni mwalimu wangu. Amenifundisha sana tokea niko mdogo. Mpaka sasa hivi niko naye, mpaka jana amekufa, niko Muhimbili pale.
Na neno la mwisho kwako kama mtu ambaye ulikuwa naye karibu, alijaribu kukuambia labda ni kitu gani ambacho ukifanya kwa sasa?
Aliniambia tu nikae na wasanii wenzangu vizuri, nisibague, nisichague, kila mtu awe wangu tu, nicheke nao kama yeye alivyokuwa mtu mzima, lakini alikuwa anajifanya yani kila mtu saizi yake.
Unaweza ukaishi katika maneno ambayo alikuambia?
Naweza kwa sababu yeye ni mwalimu wangu, ni kakaangu, naweza.
Bro vipi?
Safi, mambo vipi?
Pole na msiba.
Bado tushapoa.
Naona umekuwa mvumilivu sana. Tunasubiri msafara wa kuelekea huko ambako tunaelekea Tanga. Umezuiliwa huko. Kwa picha ambayo inaonekana kwamba mzee Majuto alikuwa na watu wengi sana. Wewe kama msanii ambaye uko unafanya comedy, unachukuliaje hii situation?
Kikweli mzee ni mtu wa watu, kwa sababu ikifikia hatua watu nalala barabarani, tena hii ni usiku, maana hii tunakwenda kama saa 6 kwenda saa 7. Ni mtu wa watu, kwa sababu kikubwa sisi tunakuwa wavumilivu. Yeah.
Bro vipi?
Safi kwema kaka.
Pole sana na msiba.
Ah, pole yetu yote ndugu yangu.
Tuko njiani hapa tunasubiri mwili wa mzee Majuto unavyosemekana kwamba umezuiliwa huko na wananchi wakitaka kumwaga. Hiyo ni moja kati ya picha nzuri kwa mzee kwamba anakubalika sana. Ukiwa kama msanii kwenye tasnia hii unalichukuliaje hiyo swala?
Kwa kweli hili jambo linanichukulia hata mimi nimepata funzo kwamba najifunza jinsi gani ya kuishi na watu kabla sijaondoka hapa duniani. Kwa sababu kitendo cha wananchi kukatisha usingizi wao, kujipanga barabarani na kuzuia gari ambalo lenye mwili wa marehemu Majuto, kwa kweli inaonyesha thamani ya mtu wakati alivyokuwa yuko hai. Mimi naamini kwamba Majuto angekuwa si mtu mwema katika maeneo ya huku tunapompeleka, wananchi wasingekatisha, kwa sababu sasa hivi ni usiku mkubwa huu. Kwa kweli mimi naamini Majuto ni funzo katika kwa wasanii ambao sisi waliotuacha tulikuwa hai.
Bani, kwa taarifa nilizozipata ni kwamba amezuiliwa vituo vitatu. Nyuma huko Mkata amekuja amezuiliwa sehemu moja katikati na kaja kuzuiliwa hapa Michungwani hapa. Kwa hiyo ni kitu kimoja tuseme ni cha baraka kubwa sana. Ni cha baraka. Na kama hivi unavyoona msafara wetu sisi tumeazimia kwamba lazima tusiweze kuingia kule nyumbani bila kuwa na yeye au kumpeleka yeye, na kwa sababu sisi tumesema tunamleta Majuto nyumbani aje kuzikiwa nyumbani. Kwa hiyo tutakwenda naye na tunamsubiri hapa hata ikiwa masaa 3 au 4. Tutamsubiri, tutakwenda naye nyumbani tukamzike.